Lakini Mheshimiwa Bura, nikwambie tu, yani kwenye miradi inayoendelea Kongwa ka kijiji kamoja tu, tena kijiji kidogo sana kinaitwa Vihingo basi. Na hakuna mradi mpya mwingine wote ule. Wilaya zingine vijiji 27, zingine vijiji 30, zingine vijiji 20. Sisi wengine kwa kijiji kamoja. Sasa hii Profesa, yani hii ni hatari kubwa kabisa. Yaani mnamtaka na spika naye anafanyaje? Naye ni mbunge wa jimbo vile vile. Ndio maana nikasema kuna distribution asymmetry kubwa sana. Na hii ndio inaleta nchi nyingine wanadai mambo ya sera za majimbo, ili bajeti ya taifa katika kugawana keki iende, ili kila watu mahali pao angalau waweze kujipangia hali fulani. Nyinyi ndio mnaleta hizi fikra za watu tugawane keki, yani bunge liwe la kugawana keki, ili tuondoke turudi kwenye kanda zetu au mikoa yetu, sasa tukapange mipango. Maana ukipanga kitaifa matokeo yake ndio haya, kwamba wengine tunakaa hapa na nyinyi mnachoharibu kuiita ya Chadema kabisa. Ni jambo zuri tu, lakini mnapo privatize matokeo yake ni haya. Kupanga nationally matokeo yake ni haya. Spika mzima anaona kijiji kimoja, wengine mabilioni ya shilingi, mabilioni mabilioni, Year after year, mabilioni mabilioni, wengine vimilioni ambavyo havieleweki. This is very wrong. Lazima tuwe na, kwenye jambo la maji na mambo haya ya huduma za jamii, tuwe na mtazamo wa kitaifa. Tuwe na huruma na watu. Wataalamu ambao mko kule, lazima muangalie haya mambo. Haiwezekani namna hii, mabilioni ya shilingi, wengine hamna kitu, wengine ndo miradi inakotekelezwa. This is very wrong. Hatuwezi kwenda namna hii. Ndio maana nikasema serikali wala sio ya kulaumiwa. Hili tatizo liko Wizara ya Maji, sio Wizara ya Fedha wala wizara gani, liko Wizara ya Maji. Hili ni tatizo la distribution, very unfair distribution. Tunakwendaje namna hii? Haiwezekani. Profesa, tutakupitishia bajeti yako, lakini you have to know we are not happy kabisa. Mgao gani huu? Ovyo kabisa. Profesa Selemani Zedi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia afya ambayo imeniwezesha kusimama na kuweza kutoa mchango wangu kwa niaba ya wananchi naowakilisha katika wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza Wizara ya Maji na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa sana ambayo wamefanya, hasa nikiwa mwakilishi ninayetoka katika wilaya ya Nzega. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisemea matatizo ya maji ambayo yamekuwa yakiwakabili wananchi wa jimbo langu la Bukene na hata wilaya nzima ya Nzega. Tulikuwa na tatizo sana la upatikanaji wa maji chini ya ardhi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana, na hivi ninavyoongea mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria Kahama kuyafikisha Tabora umeshafika katika wilaya ya Nzega. Na wiki iliyopita tu mamlaka ya maji ya Kahama na Shinyanga ilisaini mkataba na mamlaka ya mji wa Nzega pale Nzuwasa kwa ajili sasa ya kuanza kuuziana maji, na baadhi ya maeneo kwa kweli huduma hii imeshaanza. Na Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba maji yanayotoka katika Ziwa Victoria ni maji ambayo ni chanzo cha uhakika na chanzo salama, na hili ndio lilikuwa tatizo letu, kupata chanzo cha uhakika cha maji. Kwa hiyo lilobaki sasa ni distribution tu. Huu mradi sasa hivi unatupatia maji kwenye vijiji 54 katika wilaya nzima ya Nzega, lakini na uhakika kabisa vijiji vilivyobaki Sasa havitakuwa tena na tatizo la maji, kwa sababu sasa kitachofanyika ni kuyasambaza tu, kwa sababu sasa chanzo tunacho. Hatutahangaika tena kama ambavyo tulikuwa tunahangaika miaka ya nyuma. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze Waziri wa Maji Profesa Mbarawa ambaye baada ya kipindi kirefu cha maombi yangu ya kupatiwa chanzo cha maji cha uhakika alifunga safari hadi Bukene kwenye jimbo langu kuangalia kero na changamoto za maji, na baada ya hapo mchakato wa kiserikali ulifanyika na sasa zimeidhinishwa zaidi ya bilioni 6 ambazo sasa zinakwenda kutupatia maji kwenye vijiji 20 katika jimbo la Bukene. Kwa hiyo na ninafahamu kwamba mchakato wa wizara kwa kupitia RUWASA umeshafanyika kwa maana ya kufanya tathmini ya kina, lakini ninafahamu, ninazo taarifa kwamba procurement, ununuzi wa vifaa, na jambo jema ni kwamba mradi huu sasa unakwenda kutekelezwa kwa force account, sio kutumia mkandarasi tena. Wizara inanunua vifaa na ninafahamu kwamba mradi huu ni package moja na mradi ule wa kupeleka maji Goweko na kupeleka maji Mkinga kule kwa Gulamali. Kwa hiyo ninafahamu kwamba wizara iko kwenye hatua ya kufanya manunuzi ya vifaa, na vifaa vitakavyopatikana RUWASA wenyewe chini ya usimamizi wa wizara watatekeleza mradi huu, hautatekelezwa na wakandarasi. Na hivyo nina uhakika kwa sababu tumeshaona force account zinaishia kwamba kuokoa fedha. Kwa hiyo niipongeze sana wizara kwa uamuzi huu wa kutupatia karibu zaidi ya bilioni 6 ambazo zinakwenda kupeleka maji katika vijiji 20, kijiji vya Shigamba, kijiji cha Kagongwa, kijiji cha Itobo, kijiji cha Lakui, kijiji cha Chamwabo, Bukene yenyewe, kijiji cha Kabanga, kijiji cha Uduka, kijiji cha Usongwahala, Kayombo, Mwamala, Kishili, Seki, Chamiwa, Kasela, Senge, Lububu na Udutu. Vyote hivi vinakwenda kupata maji ya uhakika kwa ajili ya shughuli za wananchi. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu kero ya maji katika maeneo yetu huko ilikuwa ni kero ambayo ilikuwa inashindwa kupatiwa ufumbuzi kwa sababu tulikuwa hatujapata chanzo cha uhakika. Lakini sasa Ziwa Victoria imetuletea chanzo cha uhakika na tatizo la maji linakwenda kuwa historia katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nilipenda nizungumzie ni kwamba baada ya miradi ya maji kupatikana, kujengwa na kukamilika, kinachofuata sasa ni usimamizi wa hii miradi ili miradi iwe endelevu.
Mheshimiwa Zedi, nitaka kuambia tu kwamba na kwanza nakupongeza wakati wewe unapata bilioni 6 na vijiji vyote hivyo, sisi Kongwa hakuna hata kitongoji kimoja chenye hiyo force account. Lakini nakupongeza Wanyamwezi, endeleeni kupata maji.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipongeza.
Kwa hiyo pamoja na yote ni vizuri kwa kweli nationally, pamoja na kwamba mnapata waheshimiwa wabunge na mnajipongeza, kuendelea kuishauri wizara iache upendeleo, kwani ingepunguza kijiji kimoja kwako ikatuletea na sisi kijiji kimoja, ungepungua nini? Endelea tu Mheshimiwa Zedi. Ni tatizo kubwa sana. Unaweza kuwa wewe unayepata ugali unaona kwamba wewe unashiba, lakini mwenzako katika familia ile ile hapati hata tonge moja. Hili ni tatizo kubwa kabisa hili. Endelea Mheshimiwa Zedi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipongeza kupata maji kwenye vijiji 20 na ambayo serikali inapeleka zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo nilichokuwa nasema Mheshimiwa Spika ni kwamba jambo linalofuata sasa ni usimamizi wa hii miradi ili hii miradi iwe endelevu. Kwa kipindi kirefu tunafahamu kwamba mradi wa maji ukikamilika inatakiwa iundwe jumuiya ya watumia maji ambayo ndio itasimamia huu mradi kuhakikisha mradi unakuwa endelevu. Sasa nina taarifa kwamba mwongozo mpya wa uundwaji wa hizi jumuiya za watumia maji inaelekeza kwamba kila jumuiya inatakiwa iajiri wataalamu wawili. Mtaalamu wa kwanza ni fundi ambaye anatakiwa awe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha ufundi technician. Mtaalamu wa pili ni mhasibu Ambaye anatakiwa na elimu ya kidato cha 4 lakini na elimu ya uhasibu. Huyu mhasibu atashughulikia shughuli zote za ukusanyaji wa mapato na huyu fundi atashughulikia shughuli zote za ufundi. Sasa huyu fundi na mhasibu watakuwa wanalipwa kutokana na makusanyo yanayopatikana kwenye mradi husika. Sasa miradi inatofautiana, mingine mikubwa, mingine midogo. Kwa mfano mradi wa Bukene mjini unaweza kujitosheleza, makusanyo yao ni mazuri, lakini kuna vijiji vingine ninahisi makusanyo yao yanaweza yasiweze kusustain kuwalipa, kumlipa fundi, kumlipa mhasibu. Ukisema tu wanalipwa kima cha chini 300,000 maana yake ni kama 600,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba vijiji vingine hizi jumuiya ziunganishwe. Kwa mfano ushauri wangu ni kwamba maeneo kama ya kijiji cha Lakui, kijiji cha Itobo, kijiji cha Chamwabo vinaweza vikaunda jumuiya moja badala ya kila kijiji kuwa na jumuiya yake. Kwa hiyo wakaajiri fundi mmoja na mhasibu mmoja kwa vijiji vyote. Na hata kijiji cha Ilagaja na cha Mipulu kwa mfano, badala ya kila kijiji kuunda jumuiya yake wanaweza kaunganisha. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba huyu fundi na huyu mhasibu
Mheshimiwa Zedi, kengele ya pili, malizia.
waweze. Ushauri wangu hapo ni kwamba jumuiya za watumia maji zisijali mradi mmoja mmoja. Maeneo mengine ni kwamba hata vijiji vitatu au vinne viunganike viwe na mhasibu mmoja na fundi mmoja ili waweze kumlipa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naunga mkono hoja hii kwa sababu kwa kweli kwa wilaya ya Nzega, Wizara ya Maji na Serikali ya Chama cha Mapinduzi wametutendea haki. Nawapongeza sana.
Asante sana. Mheshimiwa John Heche atafuatiwa na Mheshimiwa William Ganga Ngeleja na Mheshimiwa Christopher Chiza ambao wote wako Msekwa watafuatia.